Bila shaka utakuwa ni miongoni mwa watu ambao huwa wanasumbuliwa na hofu, na ni kweli hakuna binadamu ambaye anaishi bila kuwa na hofu. Lakini kuna hofu ambayo inakuwa imepitiliza kiasi kwamba mtu anakosa usingizi, anakosa hamu ya kula, kila anachokifanya hakiendi kwa sababu ya kuwa mwenye hofu kupitiliza. Sasa huenda una hofu labda mwenza wako atakusaliti au atakuacha, huenda una hofu labda siku zinazokuja utapata ugumu, kipindi kigumu kifedha, au una hofu utafeli masomo, au una hofu kwamba kwa sababu ya uhaba wa ajira labda maisha yako yatakuwa magumu, au una hofu labda utakufa ghafla, au utaugua ugonjwa kisha utakosa watu wa kuweza kukusaidia kupata matibabu. Hizo ni hofu na namna ya kuweza kukabiliana navyo nitakuelekeza siku hii ya leo. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa Success Path Network, Each One Teach One. Jina langu naitwa Said Kasege, mwanasaikolojia na mwandishi. Leo nazungumza namna ya kuweza kuishinda hofu. Tunasema kwamba hofu inasababishwa na kutokujua taarifa sahihi. Unapokuwa hauna taarifa sahihi juu ya jambo fulani, moja kwa moja utajikuta una hofu. Kwa mfano, unakwenda kazini halafu hauna uhakika kwamba utamkuta vipi bosi wako akiwa katika mudi gani. Unaweza kuwa unaogopa labda atakufokea, lakini unakuwa unaogopa kwamba atakufokea, lakini unashindwa kuelewa kwamba akikufokea, je, utakufa au utavunjika? Huna uhakika, haujui nini kitakwenda kutokea. Hiyo ndio inasababisha hofu. Kwa moja kwa moja mabadiliko yatakayojitokeza katika mwili wako ni pamoja na mapigo ya moyo kuongezeka, pumzi kubadilika, kuchanganyikiwa, kizunguzungu, kuishiwa nguvu, tumbo kuvurugika, maumivu ya mgongo. Hayo ni yote yanakuwa yanasababishwa na hofu. Na hofu kupitiliza huwa inasababisha magonjwa ambayo watu wengi wanajikuta wanaugua mara kwa mara, lakini hajui na sababu ya ugonjwa wake ni kitu gani. Kwa hiyo kuna namna ya kuweza kukabiliana na hofu. Unaweza kuwa na hofu ya kifedha, unaogopa kwamba utakuja kuishiwa fedha katika siku za baadaye na hautapata mtu wa kukusaidia kifedha. Unaweza kuwa na hofu kwamba ukiondoka nyumbani unaweza kugongwa na gari au kupata ajali, au una hofu labda utarukwa na akili ukiwa unazungumza mbele za watu. Au unaweza kuwa na hofu kwamba utakosolewa ukianza kuzungumza katika media, au unaogopa kwamba ukizungumza au ukiposti kitu katika social media watu watakukosoa, au unaogopa kwamba wasomi watakupinga hoja zako, unaogopa kwamba watu watakufokea. Kwa hizo ni fikra ambazo mtu anakuwa nazo, lakini zina asili. Wapi hofu huwa inatokea utafahamu na namna ya kuweza kukabiliana nayo. Cha kwanza kabisa, hofu inasababishwa mara nyingi sana na makuzi yetu sisi. Familia ambayo umetokea. Ikiwa umeishi na mzazi ambaye ni muoga kupitiliza, muda wote anakuwa anakuambia kuwa makini, kuwa makini, kuwa makini. Ukikua unaamini kila kitu ni hatari, unaamini dunia ni sehemu hatari, hauamini watu, kila unapotaka kukanyaga unahisi watu watakuibia, watu watakusaliti, kila unataka kumpa pesa unahisi atakudhulumu. Kwa nini? Ni hofu tu ambayo mtu unakuwa unajijengea. Hata kama unajaribu kumpa mtu kazi aifanye, lakini muda wote utataka kumkagua kagua ili kuangalia kama anaifanya vile unavyotaka. Sababu inayopelekea mtu kwa hivyo ni hofu tu, wala si uhalisia wa vitu. Sasa kutokana na mazingira kama hayo ya mtu kuwa na hofu kupitiliza, kuna madhara ya mtu kuwa na hofu kupitiliza. Cha kwanza, mtu anajikuta anaahirisha sana kazi. Unajitenga, hutaki kujumuika na watu, unaogopa watu watakukosoa. Kwa sababu unaogopa watu watakukosoa, unakwepa kufanya chochote kile ambacho watu watakukosoa. Sasa kuna hatua za kuweza kukabiliana na hofu. Tunasema kwamba 90% ya vitu ambavyo binadamu huwa anajiwekea hofu huwa havitokei. Wewe ni shahidi. Uliwahi kuweka hofu watu watakukosoa, hawajakukosoa. Uliwahi kuweka hofu kwamba utakufa kwa sababu ya ugonjwa fulani, haujafa. Labda huenda rafiki yako alikufa labda, yani age mate wako, kwamba mmezaliwa naye mwaka mmoja, labda alikufa na ukahisi labda na wewe unakufa kesho yake, lakini bado upo hai. Huenda ulikuwa unahofia kwamba utapitia kipindi kigumu sana kifedha, lakini umepita. Huenda ulihofia kwamba utafeli masomo, lakini haujafeli. Huenda ulihofia labda utaanguka ukianza kuzungumza mbele za watu, lakini haujaanguka. Ni kwa nini? Hofu huwa inatokana na fikra zetu sisi wenyewe, wala si matukio. Na mara nyingi unapokuwa unajenga hofu juu ya jambo fulani kutokea, ndilo linalokwenda kutokea. Kwa mfano, unaogopa, unahofia kwamba ukimsalimia mtu fulani labda ana pesa au ana muonekano mzuri kuliko kwako, atakujibu vibaya. Kwa sababu ya hofu utajikuta unaongea kwa kutetemeka, na kweli atakujibu vibaya, kwa sababu kwanza atakuona haujiamini. Hayo ni matokeo ya kuwa na hofu. Ni nini ufanye ukabiliane na hofu? Kwanza, kama hofu yako imetokana labda uliwahi kupokea taarifa mbaya ya msiba ulipokuwa mtoto mdogo, hivi sasa utajikuta kwamba unapopokea taarifa mbaya, hata kama si taarifa ya kushtua sana, utajikuta wewe ndio unakuwa na mshtuko sana, mapigo ya moyo yanakwenda kwa kasi sana, lakini haujui sababu ya wewe kuwa hivyo. Lakini ukija kutrack utagundua kwamba uliwahi kupokea taarifa ambayo ulipokuwa mdogo sana, au inawezekana wazazi wako walikutelekeza au walikuacha, au ulikuwa wazazi wako wanakuacha muda mrefu bila kuwasiliana na wewe, kwa unajikuta unakuwa na hofu. Ile hofu automatically unajikuta unakuwa na hofu kila sehemu, kila unachotaka kukifanya unahisi kitaharibika.
Unapotaka kuongea na mtu unahisi labda atakukaripia, atakufokea. Hayo tena unakuwa unajenga tu kichwani kutokana na historia yako wewe mwenyewe. Kuna njia nne za kuweza kukabiliana na hofu. Cha kwanza kabisa, tafuta taarifa sahihi juu ya kitu ambacho unajenga hofu. Kwa mfano, una hofu kwamba utakufa ghafla. Jiulize, watu wangapi wanakufa kila siku? Ni wengi. Una hofu labda utadondoka, utapata ajali. Ni watu wangapi wanapata ajali sehemu ambazo hawana ndugu, hawana marafiki na wanapata msaada wa kimatibabu? Wengi. Kwa hauna sababu ya kuweka hofu kwamba nikidondoka itakuwaje. Ukidondoka, kama wakitokea Wasamaria wema watakuokoa. Unaweza kujenga hofu kwamba nitapitia kipindi kigumu kifedha na hakuna mtu atakayenisaidia, lakini ukweli ni kwamba ni watu wangapi wanapitia kipindi kigumu kifedha, hawana ndugu, hawana marafiki na wanakula na wanaishi? Ni wengi. Kwa nini? Hauna uwezo wa kupanga nini kitokee. Kwa hiyo kuna msaada ambao utajitokeza, hujui nani atakayejitokeza. Kuna wasamaria wema wanaweza kujitokeza. Kingine, unaweza kuwa unajenga hofu kwamba unaweza kuugua ghafla ukakosa mtu wa kukusaidia matibabu, lakini ukweli ni kwamba ni watu wangapi wanapelekwa mpaka India kupata matibabu na hawana ndugu, hawana rafiki, hawajawa na matarajio yote kama wanaweza kupata msaada wa kimatibabu. Ni wengi, ni wengi wanapata msaada wa kimatibabu. Vile vile tafuta taarifa sahihi kujua kwamba je, ni kweli hofu hiyo ni sahihi kuwa na hofu hiyo, kwamba una hofu mwenza wako atakusaliti? Hasa mapigo ya moyo yanabadilika, tumbo linavurugika, chakula hakipiti, usingizi hakuna. Kwa nini una hofu kwamba atakusaliti? Jiulize, wewe ni mtu wa kwanza kusalitiwa? Si mtu wa kwanza. Huenda labda umewekeza pesa nyingi, unaogopa kwamba akikusaliti nini kitatokea, lakini hakuna kitu cha ajabu kitakachokuja kutokea. Labda amekusaliti, hakuna kinachotokea cha ajabu. Amekusaliti, ni maamuzi mawili, either uvumilie maumivu au mtengane. Hicho ndicho kinachokwenda kutokea, hakuna kitu kingine kipya. Sasa ukishatafuta taarifa sahihi kwamba hofu hii, je, ni kweli kwamba hiki ninachohofia kwamba ni kweli au ninajiaminisha tu? Utagundua kwamba sehemu kubwa ya hofu kwa 90% unajiaminisha tu wewe mwenyewe, lakini hakuna ukweli juu ya hicho kitu ambacho unachojenga hofu. Baada ya kutafuta ukweli juu ya kile kitu unachojenga hofu, andika kwenye karatasi, ninaogopa fulani atanipiga. Jiulize, watu wanapopigwa huwa wanakwenda wapi? Unaweza kwenda kituo cha polisi kuripoti kwamba amekupiga kesi, anapata kesi. Kwa hiyo hauna sababu ya kujenga hofu, badala yake jiulize, endapo tukio unalohofia likitokea, nini utakachokifanya? Kwa sababu wewe si binadamu wa kwanza kupatwa na matukio yenye kuumiza hisia. Wewe si mtu wa kwanza. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wameumizwa, na kuna vitabu vingi vinavyoeleza namna ya kukabiliana na nyakati ambazo zitakazojitokeza katika maisha yako. Kitu cha pili, baada ya kutafuta ukweli kuhusu sababu ya wewe kuwa na hofu, kitu cha pili tunasema kwamba wekeza nguvu zako kwa kile unachoweza kudhibiti. Kwa mfano, hauna uwezo wa kupanga mvua inyeshe au isinyeshe, ila una uwezo wa kupanga uvae nguo gani, uvae nguo gani kulingana na hali ya hewa. Hauna uwezo wa kusema kwamba nani apate cheo nani akose. Hauna uwezo huo, ila una uwezo wa kupanga either umuheshimu mtu aliyepata cheo au usimuheshimu. Hauna uwezo wa kupanga nani awe mwaminifu na nani awe msaliti, ila una uwezo wa kupanga uendelee kumuamini au utengane naye baada ya kuvunja uaminifu. Ukishagundua vitu ambavyo vipo ndani ya uwezo wako ni tabia yako tu. Tabia za watu wengine unawaachia wao wenyewe. Binadamu kwa asili ni mbinafsi. Unapotaka kubadilisha tabia ya mtu yoyote, lazima mtaingia katika ugomvi, kwa sababu wewe mwenyewe unazo tabia ambazo unapata ugumu kuzibadilisha. Sasa kama unaona unapata ugumu kubadilisha tabia zako, unafikiri utakuwa na nguvu ya kubadilisha tabia ya mtu mwingine? Ukweli ni kwamba hauna nguvu yoyote. Ukiona mtu anabadilika tabia, ameamua, si kwa sababu umemshawishi. Kingine cha kuzingatia ni kwamba ifuate hofu. Kwa mfano, unaogopa kusemwa vibaya, fanya kitu ambacho watu wataamua wenyewe, either waseme vibaya au waseme vizuri, watajua wenyewe, fanya. Kama unaogopa kukosolewa, fanya kitu ambacho watu watakukosoa. Unapofanya kile kitu ambacho unakihofia sana, utakuja kugundua kwamba kumbe ulikuwa unajiaminisha bure, lakini si kweli. Either inawezekana unaogopa kwamba ukitoka nyumbani utapata ajali. We toka, kuwa makini tu, angalia kulia kushoto, usipite sehemu ya hatari. Basi jambo la msingi sana ni hilo. Kwa hiyo ifuate hofu. Unapokuwa unaogopa matokeo mabaya kujitokeza, ndipo unayatengeneza. Kwa mfano, unaogopa watu watakusema vibaya, moja kwa moja utaogopa kufanya chochote kitakachowapelekea wao kukusema vibaya. Mwisho wa siku wanakusema vibaya, unachanganyikiwa. Vile vile unawezekana unaogopa kujumuika katika mikusanyiko ya watu. Kwa sababu unaogopa kuingia katika mijumuiko ya watu, utajikuta unajifungia ndani. Unapojifungia ndani unakosa marafiki. Wale watu uliokuwa nao vile vile nao watafikia kipindi wataondoka, watakutengana na wewe, maisha yako yanazidi kuwa magumu. Kingine, jifunze kwenye historia. Tunasema kwamba maisha ni historia yenye kujirudia. Matatizo ambayo upo nayo hivi sasa yamekwishawahi kutokea miaka mingi iliyopita. Kwa mfano, miaka 2000 iliyopita katika nchi ya Roma palitokea ugonjwa Antonine Plague ulisababisha vifo vya watu takriban milioni 10 mpaka milioni 18. Hivi sasa kuna ugonjwa wa corona. Corona haijaua kulinganisha na ugonjwa wa Antonine Plague. Kwa hiyo ni kwamba maisha ni historia yenye kujirudia. Vile vile Vita vya kwanza vya dunia vilitokea, vita vya pili vya dunia vilitokea, watu wanakufa kwa magonjwa mbalimbali, lakini bado watu wanaendelea kuishi. Hofu haiwezi kuondoa matatizo, bali hofu inaondoa furaha yako kwa wakati huu. Jambo la msingi sana la kuzingatia, furahia vitu vidogo vidogo ambavyo unavyovifanya kila siku, ni kwa sababu hauna uwezo wa kupanga nini kitokee na nini kisitokee. Haya niliyokwisha kuyasema unaweza vile vile kuyasoma kupitia vitabu vyangu. Nimekwisha kuandika vitabu takriban 7, ikiwemo kitabu cha Utulivu wa Akili Kipindi Kigumu. Namna ya kukipata ni kwa kuwasiliana nami kupitia namba za simu ambazo ni 0766 86 25 79. Facebook na Instagram natumia jina la Said Kasege. Usisahau kusubscribe, like, kucomment na kushare. Endelea kuwa nasi katika channel ya Success Path Network. Each one teach one.